إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. بعدكم حميدي الله جل في علا na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni nyinyi ndugu zangu Waislamu kama ninavyoihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Ikhwata al-afadhil, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kuwa sisi tutakuwa hai katika kumi lake la mwisho, ama kumi la Ramadhan la mwisho, kumi ambalo kwamba ni bora zaidi kushinda makumi mawili yaliyopita ukiyachanganya. Yule ambaye kwamba katika sisi asa labda kwa udhur katika nyudhuru ambazo kwamba zipo hakuweza kujitahidi sana kufanya mengi, basi fursa na wakati ni kama sasa. Yule ambaye kwamba labda maradhi yalimkwaza ama uvivu tu, basi nafasi ni kama hii ambayo kwamba imerudi tena, nafasi ambayo kwamba lau waichukua, lau wajitahidi, lau wafanya bidii, basi biidhnillahi alkarim utaingia katika fungu ambalo kwamba ni la itqi minan nar, utaingia katika fungu la almaghfurun lahu, utaingia katika fungu la wale ambao kwamba utakuwa ni almuttaqin, katika watu ambao kwamba Allah amewachagua hasa kuacha huru na moto na kuwaruzuku pepo biidhnillahi alkarim. Ikhwatul afadhil, kumi la mwisho mara nyingi katika taswira ya huku kwetu, mara nyingi katika tajriba tunayoiona ni kumi ambalo kwamba licha ya utukufu wake sisi kama Waislamu tumelipuza. Ndo kumi ambalo kwamba tunakithiri zaidi kuzunguka kwenda kufanya shopping za Ramadhani kushinda kumi lingine. Atatoka mtu na mkewe na wanawe wende wakafanya shopping ya Eid ambapo kwamba haina madhara, haina shida. Lakini swali langu nauliza, kwa nini shopping ile mpaka usiku? Kwa nini shopping ile itukose sisi tarawehe? Kwa nini shopping ile itukose sisi qiyama layl? Kwa nini hatufanyi mchana usiku tukatafaragha na ibada? Kumi ambalo kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi kwenye Bukhari na Muslim zatuambia, kana yashudda al-mi'zar, alikuwa kwa kikaza kibwebe, kinaya ya kuwa kwanza alikuwa kwa kijitahidi zaidi kwenye ibada kushinda nyakati nyingine, kinaya ya kuwa kwamba alikuwa kwa kikaa mbali na wake zake katika siku kama zile, kwa sababu kana ya'takif fil masjid, alikuwa akifanya itikafu msikitini. Ahya leila, alikuwako akikaa macho usiku halali, wa aikadha ahla, na akahakikisha ahli zake majumbani wote wameamka kufanya ibada. Yaulizwa na Nana Aisha, niseme nini ya Rasulullah katika siku kama hizi siku za ambazo kwamba zatarajiwa zitakuwa ni za Lailatul Qadr? Ambia Aisha, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, wa fi riwaya Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ewe Mola ambaye kwamba ni mwingi wa kusamehe, mkarimu, twakuomba utusamehe madhambi yake. Wal afwa huna, kwa nini ilitumika? Haikusema Allahumma innaka ghafurun? Kwa nini haikusema Allahumma innaka tawabun? Kwa sababu al afwa ni ajmaa.
Ukipatiwa afwa umesamehewa na imefutwa na haitajiki na hautahukumiwa na haitatajwa, Mwenyezi Mungu amekustiri. Yani wewe umepata juu yake na sitra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama. Masiku haya ambayo kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam mwenyewe yajitahidi, wasema kana ajwadu ma kana Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ashar al-awakhir, Rasul alikuwa kwa kitia bidii sana kwenye ibada katika kumi la mwisho. Vipi mimi na wewe akhi muslim, vipi mimi na wewe ya ukhti alkarima huko juu, vipi sisi tuwe tutakwako tuna uvivu, sisi tufanye kinyume na Mtume? Kumbuka Rasul sallallahu alaihi wasallam hana haja ya ibada hizi, wallah. Tuzungumzeni ukweli. Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa cheo chake, kwa ithbati ya aya za Qur'ani, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, amesamehewa madhambi yake yaliyopita na atakayokuja. Rasul ni maasum, hawezi kukosa hata kata. Rasul hana ile kama sisi ati atataka kufanya maasi, hawezi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye licha ya yote haya amekaza kibwebe, amefanya itikafu msikitini, ameswali qiyam al-layl, ameleta adhkar, amesoma Qur'an. Mimi na wewe ambao kwamba wahitaji wa ziada, nani hapa katika sisi tunajua hata kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutakabalia swala moja, saumu moja, ama dua moja, nani wajua? Hakuna mtu ana dhamana kama hiyo. Mimi na wewe, je, Rasul amefunga Ramadhani 9, sisi tunajua hii tutaimaliza, tutaswali Idi. Ikhwat al-akarib, tufanyeni bidii. Mimi langu kubwa ni kuwashajihisha nyinyi na kuishajihisha nafsi yangu. Masiku ni machache yalobakia, lakini ndo masiku bora kushinda masiku yote ulimwenguni. Masiku ni machache yalobakia, lakini ni masiku bora kushinda masiku yote ulimwenguni. Kwa nini nasema hivi? Ndani ya hizi siku 9 kuna Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kuna usiku maalum waitwa Lailatul Qadr, siku ambayo kwamba yufraqu fihi kullu amrin hakim, kuna pambanuliwa ndani yake kila jambo ambalo kwamba lina hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ambayo kwamba ni khairun min alf shahr, ni usiku mmoja, lakini ni bora kushinda miezi 1000, miaka 84. Asili yake kulikuwa kuna watu kujifananisha. Rasul mara nyingi akizungumzia kaumu zilizopita, wasikia mtu Nabii Allah Nuh tu alayhi salam kafanya da'wa, mbali na yeye kuzaliwa mpaka kutumilizwa, kafanya da'wa miaka 950, yani 1000 kasoro miaka 50, da'wa tu. Ina maana wameishi miaka mingapi? Sasa watu waliokuja kabla yetu sisi, kaumu zilizopita, wamepata fursa ya kuwa wao wameishi muda mrefu. Sasa ikawa Waislamu kuna kama unyonge fulani, tutaweza vipi sisi kuwafikia hawa? Maswahaba anajiuliza, tutawafikia vipi sisi wenzetu, ilhali wao wameishi miaka 1000, wameishi miaka 500, wewe ni kuishi miaka 600. Sisi miaka yetu tuambiwa ni 60 na 70, ukifika 80 shukuru Mungu. Na mara nyingi anayefika 80 hata kuja msikitini mara nyingi huwa ni mtu, wengi wanaofika 80 wanafika 80 kwa maradhi na ugonjwa, hawana afya tena. Ni nadra ukutane na mtu wa miaka 80 msikitini aswali akiinuka, nadra. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hii ikawa ni zawadi khas amepatiwa yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya umma wake. Kila mwaka tutapata siku moja ambayo kwamba ndani yake tutapata thawabu za kufanya ibada ya miaka 84. Fursa adhima ambayo kwamba ametutolea Mwenyezi Mungu ummat Muhammad peke yake, hakuna umma mwingine ulipata nafasi kama hii, ukawa una Lailatul Qadr na ikawa usiku ule ukifanya ibada pata thawabu za miaka 84 ukiwa ufanya ibada. Hakuna umma mwingine. Naam, vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kwa mitume yote iliyotumilizwa, vitabu vyote vimeshuka kwenye mwezi mtukufu Ramadhan, na vitabu vyote vimeshuka kwenye Lailatul Qadr, lakini ni ummat Muhammad peke yake ndo wameambiwa lau wasimama waswali kwenye usiku huu, usiku ambao kwamba una cheo kiasi cha kuwa malaika wanapoarusa kuja chini. Kuna malaika mmoja ambaye kwamba baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kufa, katika mmoja katika masikitiko yake kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa kuwa hana tena sababu ya kuja duniani. Lakini Mwenyezi Mungu akamjalia Jibril alayhi salam huyu kuwa yeye katika mwaka atashuka mara moja katika usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr yanzil Jibril wal malaika, anashuka Jibril akiwa amewaongoza malaika wote. Jibril ni katika bora ya viumbe malaika alioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndo mkubwa wa malaika wote. Ni mkubwa kicheo na ni mkubwa kimaumbile, ana mbawa 600 na baina ya kila mbawa miaka 500 ya safari. Huyu kiumbe yajidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akamnyenyekea. Mimi na wewe madhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini sisi tusijidhalilishe tukanyenyekea? Usiku ambao kwamba hauna mwenzake, usiku ambao kwamba usije ukaja ukatupitia na sisi tumelala. Na tufahamu kitu ambacho kwamba nataka kufahamisha, kitu ambacho kwamba ni muhimu sana. Usiku Kiislamu unaanza baada al-maghrib. Usije baada al-maghrib ukatoka nje ukaenda ukafanya matani yako pale, ukatukanana, ukafanyia mtu stihzai, ukasengenya mtu, ukaleta mambo ya umbea umbea ya ujinga ujinga hapa, ukapata dhambi za miaka 1000, dhambi za miaka 84. Tahadhari akhi almuslim, ujue usiku waanza baada al-maghrib, pakishaadhiniwa tu magharibi, Allahu akbar, Allahu akbar, shenge usiku. Ikiwa ule usiku umeingiliana na Lailatul Qadr, kila unachofanya cha kheri kinapigwa multiplication ya miaka 84. Kila unachofanya cha shari kinapigwa multiplication ya miaka 84. Kazi kwako. Ujue ukitokwa na kilma kibaya una dhambi za miaka 84. Ukitokwa na kilma kizuri una thawabu za miaka 84. Ukitenda jambo jema una thawabu za miaka 84. Ukitenda jambo ovu baina al-maghrib na fajiri yake una dhambi za miaka 80. Tutie akili, tujilinde na madhambi kwenye siku tukufu kama hizi, na haijulikaniwi ni lini. Wanachuoni wamejitahidi kwa kadiri yao, wenye kusema ni tarehe 27, na wanachuoni wengi kama wamelemea. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisahawishwa. Allah alimletea wahi ni siku gani? Kisha akiingia msikitini kwake akakuta maswahaba wawili yatakhasaman, wanateta kuhusu ni lini Lailatul Qadr. Pale pale Mwenyezi Mungu akamsahaulisha mtume wake na asimkumbushe tena. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba, litafuteni kwenye kumi la mwisho, ashara al-awakhir, kumi la mwisho. Wengine kumi la mwisho lilianza jana usiku, wengine laanza leo. Akasema tafuteni kwenye witr, kwenye zile siku za 21, 23, 25, 27, 29. Lakini sasa hatari ya kwenda na hizi siku ni moja. Kumbuka tumefunga mara mbili. Kuna walioanza somo Jumamosi na kuna walioanza somo lini? Jumapili. Ukiwa utakwenda kijumamosi, ina maana 21 yako wewe ni 20 kwa yule mwingine, na 22 yako, 22 yako wewe ndio itakuwa 21 ya yule mwingine. Mimi nawapa wasia kutoka moyoni mwangu, tusimameni zote sisi, tuachaneni na hizi masiku. Si muhimu wewe umeanza na Saudia, si muhimu wewe umeanza na kadhi, chief kadhi wetu mpendwa mheshimiwa, si muhimu. Muhimu ni wewe usikose kwenye hizi siku na usizibague, usizichague, kwa sababu hatujui zitamwangukia nani. Ukisoma kwenye tafsiri zote maulama wamekhtalafiana, wenye kusema yaingia kwenye ayamil witr, Wengine wanasema witri ni kuhesabu kutoka 30 ukirudi nyuma. Sasa ukihesabu kwenye 30 ukirudi nyuma yarudi 30, 28, 26, 24, 22, 20. Kwa hivyo haina haja. Na kwa nini? Kwa sababu Rasul alisahawishwa. Sasa kila mtu ajitahidi. Sisi tujitahidini na kufanya ibada kwenye kumi lote la mwisho. Kwenye kumi lote la mwisho. Wewe usichague siku. Kama wewe waanza leo, usiache siku. Na ujue, najua kuna watu huwa wana uvivu wa salatu tarawih. Asema ataswali qiyam peke yake. Mimi nakuhusia, huu ni wasia. Ni wasia. Shekhe, amali zenyewe sisi zetu ni kiasi gani? Hata wewe uwe ati mimi bana sitaswali tarawih, mimi nitaswali qiyam peke yake. Shekhe, kumbuka ukiswali tarawih iko kwenye hesabu ya miaka 84, multiplication hiyo. Ukiswali na qiyam al-layl inaingia kwenye hesabu ya miaka 84. Sijui kama tuelewana. Huu ni wakati wa wewe ungeambiwa ni bonga points hizi, ungeambiwa ni senti hizi, ungeambiwa ukija hapa uliza swali hili kila siku. Tukiambiwa ukija tarawih kuna elfu elfu, na ukija qiyam kuna elfu elfu. Nani ataacha? Sitakuja zote sisi, na tutajaza msikiti usiku kama hivi, kwa sababu kuna nini? Kuna elfu elfu. Shekhe, kuna thawabu za miaka 1084. Umri wa mwanadamu ni vigumu aishi miaka 84 akifanya ibada. Mimi na wewe tulianza kuandikiwa thawabu zetu tukiwa miaka 10 na ngapi? 5. Ina maana tangu uzaliwe mpaka miaka 15 wewe huna thawabu ambazo zaingia ndani ya kitabu chako. Wema wako yuandikiwa babako na mamako. Kwa hivyo kama wewe una miaka 50 leo, ina maana ulianza kuandikiwa thawabu kutoka miaka 15 mpaka sasa, ina maana ni miaka 35 peke yake ndio umeandikiwa thawabu. Sasa wewe na hujui utakufa lini. Sasa vipi wewe kwa hesabu hii wewe ujiamulie, mimi si swali tarawih, mimi nitaswali. Na saa nyingine itakuja ni sunna bana, hatukatai shekhe, hakuna sunna ilokataa nyongeza. Kwa sababu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatul layl mathna mathna, ni raka mbili mbili. Swala za usiku ni raka mbili mbili, ukichoka witri. Hii tarawih niliwaambia hapa kuna watu wameswali raka 300 wema waliotupita. Kila mtu na nini na nguvu zake. Kuna watu wamehitimisha Qur'ani kila siku shekhe. Unajua si maneno mengine tukizungumza sisi tunaoishi sasa, mtajiuliza, shekhe, kwa sababu sisi ni wavivu na Mungu ametunyima baraka ya wakati, tusifikirie umma waliopita ni kama sawa na sisi. Mimi nataka niwafahamishe tu, kama kuna hawa wazee waulizeni, mchana wao na mchana wa miaka 30 iliyopita kuna tofauti? Kuna tofauti iko. Wakati huu muda huu tunaoishi, mchana unakwenda haraka zaidi kushinda mchana miaka 30 iliyopita. Masaa ni 24 yale yale, lakini muda umekoko ni mchache, ni mdogo. Vipi? Waulize wazee watakwambia. Kila tunavyokwenda karibu na kiyama, zama zinakuwa ndogo. Mwaka waambie utakuwa kama mwezi, mwezi kama wiki, wiki kama siku, siku kama saa. Na ndo tunaelekea huko. Ndio maana wale waliweza kukhiti. Kuna mtu ana khitma kila usiku Sheikh. Taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu amewapa waja wake kwa sababu ya wema wao. Mimi na wewe tumekosa taufiki hii kwa sababu sisi twashuku kila kitu. Sisi wakaidi wa kila kitu. Fursa ni hizi. Tusikose huu usiku wallah. Sheikh, walala walala nini abui? Akhui walala walala nini akhui? Wewe tuangalie sisi wakati wa World Cup, haki ya Mungu tena twakesha. Wallahi wakati wa Champions League twakesha. Wallahi wakati wa Olympics zile game za usiku boli twakesha kila usiku. Na tuna makazi vile vile. Leo wewe mimi nakwambia ukeshe ili upate thawabu za miaka 84. Kwa nini sisi tufanye uvivu? Kwa nini watafuta udhuru? Mwamshe nana huyu. Mwambie inuka.
Ndio uvivu wa kuswali, inuka useme Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, tosha. Asifanye lolote lingine, aseme haya maneno tu, kwa sababu haya maneno ukiyazungumza wewe umesamehewa madhambi, na kuna kubwa zaidi ya kusamehewa dhambi ya Akhul Karim. Ni siku kubwa sana. Siku 10 hizi ama 9 hizi zimeficha siku kubwa sana. Fihi yufraku kullu amrin hakim. Katika hiyo siku ya Lailatul Qadr, sijui nifananishe na nini ndio mpate kunielewa, ni kama budget day ya mbinguni. Kwa mfano wa karibu zaidi, ni kama budget day ya mbinguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuja malaika wote ambao kwamba wana masulia ya mambo ya kidunia. Yule ambaye kwamba masulia yake ni mvua, Mikaila anaitwa njoo, anapatiwa kwenye orodha Lauhul Mahfudh, iko mvua itanyesha milimita bilioni kadhaa katika mwaka huu wa kutoka Ramadhani 20 hii Ramadhani hii mpaka Ramadhani ijayo. Sasa amrun hakim ndio hiyo yufraku. Sasa malaika yaambiwa hiyo mvua ya bilioni ya milimita kadhaa ya bilioni milimita kadhaa itanyesha Mtwapa, Kilifi, Mombasa, Kwale, Nairobi, Kakamega, Kisumu kwa kiasi hichi. Yapatiwa tafsiri itanyesha vipi. Sio kama mnielewa. Hiyo siku Malakal Maut anaitwa, njoo Alhabiba, kwa julikaniwa kutakufa watu bilioni kadhaa mwaka baina ya Ramadhani sasa na Ramadhani nyingine. Sasa hiyo siku yapatiwa majina ya kina nani watakufa wapi saa ngapi, ndo kazi hiyo siku. Malaika wanaogawanya riziki wanaitwa, njooni, riziki ya kina fulani, riziki zote ni hizi za mwaka huu. Sasa hii riziki enda kwa nani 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 nani, ngapi ngapi ngapi, yaamuliwa pale. Mwenyezi Mungu anafanya uamuzi, anampa malaika, nenda kazi, gawanye riziki za waja kama tulivyofanya. Ndipo pale wewe wainua mkono, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma barik li rizqi, ewe Mola nibarikie mimi riziki yangu. Kumbuka riziki haiongezeki idadi, bali yabarikiwa. Riziki haiongezeki, 200 ni ile ile, lakini Mwenyezi Mungu anajalia 200 kwa uwezo wake jalla fi ula ifanye kazi ya 2000 ama ifanye kazi ya 20,000 ama ifanye kazi ya 200,000. Lakini kwa imani zetu chache huwa ustadhi, hizo hesabu zako hizi hesabu zangu ni hesabu za Mwenyezi Mungu, kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam alipawa qadaka laban, alipawa bakuli la maziwa. Abu Huraira radhiallahu anhu ilivyoletwa alikuwa na njaa ajabu, akashukuru Mungu. Rasul akamwambia kwamba nenda kaite ahlu safa. La ilaha illa Allah. Abu Huraira roho karibu shuke, moyo ushuke tumboni. Rasul, mimi na wewe hicho kibakuli ninavyokiona hakinitoshi mimi na wewe. Wewe ni ambaye nikaita ahlu sufa watu zaidi ya 20 wale. Lakini kwa sababu ni mtume amesema, akamtii, akaenda kawaita. Haya, Rasul akaambia haya, wape jamaa waanze kunwa. Hakusema aanze yeye. Akasikitika tena, do, hichi kibakuli hawa jamaa wote na mimi sianzi mimi. Mbona mtume hana huruma na mimi jamani, mimi niko naye hapa bampa tu bampa kila siku. Lakini vile ni mtume amesema, akapeana, akawapa jamaa, wakanwa kefu yao, wakanwa kefu yao wote, mtu 20 na wakanwa mpaka wakashiba, Sheikh. Kisha kibakuli kikarudi, Rasul akamwangalia Abu Huraira akamwambia hakunwa sasa. Akapiga, akaamba kunwa tena, akapiga, akabokunwa tena mara ya tatu Abu Huraira akapiga. Rasul akamwambia ongeza, akaamba la ajidu laha maslakan ya Rasulullah. Rasul, haipiti tena maziwa, vichochoro vyote vishajaa maziwa hapa tumbo, hakupiti tena maziwa hapa. Rasul akaichukua yeye bifadhlihi wa karamihi alayhi salatu wasalam, akayanwa maziwa ya kesho kibakuli. Sasa wewe usiniulize mimi riziki yako iliyoandikwa 200 itafanya vipi kazi ya 20,000. Mimi nakwambia kuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile hichi kibakuli cha maziwa kiliniwa na watu zaidi ya 20, na wewe hiyo 200 yako itafanya kazi ya 20,000 mpaka 200,000 kulingana na imani yako na Mola wako. Wewe kuwa na imani na Mwenyezi Mungu, hataki kushukiwa. Usimshuku Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usishuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe muombe Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala baraka katika mali yako, baraka katika umri wako. Uishi ni miaka 30, ni 40, ni 70, lakini ni miaka ya baraka. Kuna watu wameishi miaka 100 haina maana. Kuna watu wamefika kisha 50 hapa kubwa kadhaa tu, na kubwa ntuzalia mateja na majambazi. Kweli si kweli? Sasa Mwenyezi Mungu akujalie miaka yako iwe ya baraka. Wanao waombee Mungu, ni siku ya kuombea wana wawe waja wema, kwa sababu ni siku mambo yabadilika. Kumbuka hadithi Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia, la yarudda alqadar illa dua, hairudishi kadari, haibadilishi kadari isipokuwa dua. Sasa tunayo ya jamaat alkhair, ni mwajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanzilu kulla layla ila samai dunya. Huu ni muda tena na tukumbushana tena na tushaambiana sana. Mwenyezi Mungu ashuka kwenye mbingu ya dunia katika al-laila, thuluth al-laila al-akhira, usiku wa tatu wa mwisho, pale tunapoinuka kuswali qiyama laila, Allah huwa amekuja kwenye thuluth, kwenye samaa dunia, mbingu ya mbingu ya dunia yetu. Anauliza, hal min mustaghfirin fa aghfiru lah, yuko mwenye kuomba msamaha nimsamehe. Wewe uko Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, inakwenda. Kumbuka ukiomba msamaha wasamehewa, kisha wapata thawabu za kuomba msamaha, wapata thawabu za kumtambua Mwenyezi Mungu ni Mola. Yani sijui nikwambie wewe warokota thawabu kiasi gani. Mbali na kusamehewa, wewe una, kwa sababu umemtukuza Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, ukajua kwa yeye ni Ghafur dhurrahma wal maghfira. Hiyo tayari shekhe ni manzila na ni cheo ambacho kwamba wewe umempa Mwenyezi Mungu cheo chake, na kuna watu huku wanamkufurisha na wanamshirikisha. Una thawabu kubwa sana khul karim. Mwenyezi Mungu anashuka chini, anauliza tena, yauliza hal min mustaghfirin fa aghfirullah, yuko mwenye kustubia kuomba msamaha nimsamehe. Hal min hajatin fa aqdi hajata, yuko mwenye haja mimi nimpe haja yake, nimkidhie haja yake. Shekhe, kuna mimi na wewe, nani ana haja hapa? Sidhani fakiri, maskini, tajiri, sote wallahi tuna haja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tajiri hata kama lori yake yale yasipate pancha, yasiibiwe, yasipate accident, container zije zisiibiwe, poti zishuke kama vile ambavyo kwamba alizituma. Ataka wafanyikazi wasimuibie, mali yake ipate baraka, apate faida, asipate hasara. Tajiri, wewe maskini wataka Mwenyezi Mungu akupe lukmatul aish uweze kuishi, wataka watoto wako uweze kuwalipia fee. Kwani fee toka kwa nani Sheikh? Fee haitoki kwenye mshahara wako Sheikh, fee toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale waweza kwenda skuli mara ukasikia umeangukia basari, hukuiapply wewe. Headmaster kama bana mzee, wewe ni umetuletea watoto wengi bana, wewe nimeamua nikutie kwenye kunkuja senti hapa bana, natia jina la mtoto wako. Ubaki do, shukrani sana bwana headmaster bana. Bora usisahau kumshukuru na Mwenyezi Mungu, ni ile tahajjud hapo ulikuja ukaomba Allahumma barik li fi riziki. Waja wakakukumbuka na wewe hata jina wewe siku zote wamsalimia waona hakujui. Huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye kwamba sisi tumwabudu ya jamaa. Yaani Mwenyezi Mungu wewe hujulikaniwi na watu na huna haja kuwajua watu. Hebu nataka tuelewane hapa. Wewe hujulikaniwi na watu na wewe huna haja ya kujua mtu. Wallahi huna haja ya kumjua mtu, kwa sababu sisi hatuna haja nao. Sisi tuna haja na Mwenyezi Mungu peke yake. Na Mwenyezi Mungu ukishakuwa na haja naye na ukimfata ukimwomba, Mwenyezi Mungu atakuletea watu wake yeye alowatuma kukidhia wewe haja zako. Mwenyezi Mungu hashuki chini, atawatumia waja, na subhanallah, siku nyingine za kutumia mpaka maadui zako kukidhi haja zako. Ndio namna Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni mtukufu. Ndugu Waislamu, makumi ni haya, siku ni hizi chache zimebaki.
Tutabaki kwenye dumna sisi? Tutabaki kwenye keram? Tutabaki kwenye karata? Tutabaki maskani sisi? Ama tutakuja msikitini? Tutaketi majumbani tuangalie ma TV, ma soap opera na misalsal ya lugha ya Kiarabu na ya Kimeksikano. Family time, tumeketi sitting room sote paka hababa na jiddo na babu na nyanya, tuangalia TV sote tumejumuika, tusema Ramadhani neema. Ehe, neema yake nini? Sote tumejumuika. Tumejumuika si mjumuiko wa kusali tarawih, wala si mjumuiko wa kumtaja Mwenyezi Mungu, wala mjumuiko wa kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumketi sote tuangalia misalsal, kisha tutarajia Lailatul Qadri tuangukie. Itawaangukia wale wenye kufanya hivi miaka 84 ya kuangalia msalsal, ya kuangalia TV, kisha unaambia tutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu tukiwa hali gani? Twaonyana, twakosoana, twakumbushana. Ndo kazi ya mimbar, ndo kazi ya mimbar. Na kina mama nyinyi huko juu na wenzenu, wallahi nyinyi nawakumbusha mara mbili zaidi, maana angalau wanaume watatoka wajitume wende misikitini. Nyinyi huwa muna kigezo cha kubaki nyumbani, umpika iftari, unchoka, lakini huwa huchoki kuangalia TV. Sawa uchoka, vuta uradi. Sawa uchoka, soma Qur'ani. Sawa uchoka, lete adhkari. Na nyinyi wazee, sisi wazee wa majumba yetu tuna masulia. Wewe unatoka tarawih ankaa kwenye TV, unrudi kutoka tarawih analala pale pale kwenye TV. Ni mkeo utakwenda naye peponi wewe ama ndo shamsoza mama yule? Na wauliza wazee, mna mpango gani na mama? Ndo shamsoza? Achana nalo ili. Utaki mkeo ende peponi naye, mbona tuna roho mbaya jamaa? Waamsheni. Punguzeni iftari. Mwambie pika chapati na maragwe peke yake. Hatutaki wali wala nini. Sawa, kichuta tamu kimoja. Kama nkaimati basi, ama sijui mitai basi, tosha. Ili nana asishinde jikoni akose kuinuka amke. So Lailatul Qadr ni usiku, alipika mchana, hesabu ya kupika haimo. Sijui kama tuelewana. Ama kina mama zetu nyinyi mtaka thawabu za kufuturisha watu tu. Na ukumbuke wewe kufuturisha, wewe mpika tu. Alofuturisha ni huyu mzee mwenye kuleta senti zake hapa nyumbani. Alofuturisha ni mwenye kutoa senti kina mama, si wewe. Wewe umpika. Alofuturisha ni huyu mzee aloleta senti, wewe kapika tu. Kwa hivyo thawabu zako za kupika kile ulichopika. Sasa hizi ndio Lailatul Qadr yetu, thawabu za kupika tu, hakuna nyingine. Wanawake nawaambia nyinyi tena, nyinyi subhanallah, kwa maumbile yenu siku 10 na zitakwenda kwenye ada. Hamufungi, hamswali, hamwezi kusoma Qur'an. Kisha juu bado tunakata kwa misalsal kina mama dada zangu kweli. Hebu jamani tumcheni Mwenyezi Mungu kwenye mwezi mtukufu Ramadhan. Tayari tushaambiwa antunna aktharuhunna finnar, nyinyi ndio wengi motoni. Wanawake ndio wengi motoni. Mzee, nendeni mkaambia wake zenu, mamake fulani wewe, mamake Hamisi, wewe na wenzako ndio mumejaza jahannam. Mwambie sasa, tumia haya masiku ujitoe kwenye listi ya jahannam, mamake Hamisi, mwambie. Ama ogopo utanyimwa futari. Hii ndio shida wazee wetu, mmekuwa waoga sana mpaka watoto wanaharibika. Tumekuwa waoga sana mpaka watoto wanaharibika. Wewe hutaki kukosoa kwa sababu ogopo utanyimwa chakula ulichotoa mwenyewe pesa. Na hiyo ndio inapeleka kina mama jahannam. Kina mama hiyo, umeona mzee ashindwa kurekebisha kwa ajili yako wewe mdomo wako ulivyofidhuli na mkali mpaka mbele ya watoto mtolee ujeuri. Hiyo ndio ya kupeleka wewe jahannam. Hiyo ndio sababu wanawake wamejaa motoni. Kufrul ashira, wanakufuru matangano mema ya mume.
Kawaambieni jamaa, ubanye mtakuambia, mwambie mke wangu hivi ulivyo, kama hutubii wewe motoni. Na mati akili. Ati nini? Ndivyo nilivyosema. Sheikh Rishad anasema kama na kesi njooni kwangu. La wallahi, subhanallah, wallahi ni kweli. Na mambo mawili anapeleka wanawake wetu wengi motoni. Kufru al-ashira kama nilivyosema, pili al-laana, kutukana. Kutukana. Kazi kwetu. Sasa swali, wazee nyinyi mnataka kuingia na wake zenu peponi ama mnataka kwenda peke yenu? Jibu hilo swali. Jibu mwenyewe. Kama unataka kwenda peke yako, wewe umeamua wewe unataka Caroline peke yake, wewe mama ndio shamsoza, haya mwache vile alivyo. Lakini kama unataka kwenda naye, kamrekebishe nyumba. Nyumba zimeoza. Mimi nawaambia nyumba zimeoza. Kama mnataka kujua nyumba imeoza, nenda harusini. Wewe mkeo humjui, wallahi humjui. Na ndio maana hawa makameramen hawa waambiwa wasicheze kamera wapi? Harusini. Watu siku hizi wapo kwenye mpaka simu zikatio vibano. Lau umeona mkeo harusini humpi ruhusa akaenda siku nyingine. Hiyo ni maudhui ya siku nyingine. Tuko na Lailatul Qadr, tuko kumi la mwisho. Jamaa, Rasul amefunga kibwebe, Rasul ameamsha watu wake, Rasul hakulala. Wewe usilale pia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe amsha ahli yako kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe jikaze kwenye ibada. Siku ni chache. Idi kama si Jumamosi ni Jumatatu. Sijui kama ni hesabu ya saa nimefanya. Sawa. Wiki ijayo itakwisha na Idi. Jikusuru sasa, sacrifice sasa. Utasinzia kazini hakuna shida. Kwenye mwenye kutoa riziki nani? Huyo aliyokuja kumsujudia hapa. Wallahi lau wewe utasinzia kwa ajili ulisujudu usiku hapa qiyama layl katika msikiti, katika misikiti Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi hakuna bosi atakuwa kuna ujasiri wa kukufuta kazi. Mimi nakwambia kuwa na imani. Na inshallah kazini pia husinzii, utakuwa alert kushinda siku zote zingine. Nyie muone wachezaji mpira wanashangaza watu, anafunga na ndio mwenye kufunga mabao. Kuna mchezaji yule anaitwa Mane wa alikoko Liverpool, sasa amekwenda sijui timu gani ile. Yule kocha wake akamwambia haina haja kucheza, kama nitacheza haina shida. Mane na somo yake kafunga mabao, baadaye katika kwa ukiheshimu dini yako na wewe heshimiwa. Premier League ikasimamishwa, wakafungua mwadhini, kisha game ikaendelea. Game ilisimama, Waislamu wafungue mwadhini, yeye Mohamed Salah sijui na nani wengine wale watu wakafungua mwadhini, dakika 5 wakapatiwa, kisha game ikaendelea. Ukiheshimu dini yako, wale watu wa kazini kwako wataheshimu, watakuheshimu wewe na dini yako. Lakini kama wewe dini yako ndio umeweka ndio jambo la mwisho kabisa, na watu pia hata kuheshimia dini yako. Wallahi kuna baniani, nimalize khutba. Heshimu dini yako, nisikize baniani, wallah. Baniani ameandika mfanyikazi wake kazi. Hakuna yule mfanyikazi kila kiomba ruhusa kwenda msikitini, your power. Tena omba kwenda omba paka namaliza ndo rudi. Ramadhani yenda asikiza paka darasa kisha ndo arudi. Paka yule mfanyikazi ikamkera. Huyu jamaa vipi mbona? Mwinde alimwambia maneno, shekhe, hiyo imani leo ingekuwa ya Muislamu tungekuwa mbali sana. Akaambia mathalan tuseme aitwa Muhammad yule mfanyikazi, ndio? Amba wewe Muhammad unauliza mimi kwa nini mimi napatia wewe ruhusa kwenda sali ile ya saa 6 ile ya saa 10 yote wewe sali tu. Amba kama wewe nakwenda omba kule, naomba nani? Mungu. Naomba nini? Riziki. Amba riziki yako napita wapi? Mimi. Kwa hivyo kama wewe naomba Mungu napita napatia tiki yako, lazima Mungu namipa mimi, ndio mimi namipa wewe mshahara. Sikia mwinde alivyonakili wewe. Amba wewe ukiomba riziki yako upate riziki yako wewe yapitia nani? Mimi Patel.
Sasa paka kama Mungu namipa mimi yako, hamipi mimi yako peke yako, namipa mimi yako na yangu na ya toto yangu na bibi yangu kwa dua yako. Kwa hivyo wewe kwenda omba tu, maombi yako yanifaidisha mimi. Mungu hakuruzuku wewe kupitia mimi. Kwa hivyo ukiomba riziki, ina maana mimi yangu pia itashuka madhumuni. So Mungu ni mkarimu, hawezi kuleta yako peke yako, ataleta mimi yangu, yako na watoto wangu na wafanyikazi wengine. Akaole ndo mfanyikazi mzuri zaidi kwake kushinda hawa wengine wa matata matata. Heshimu dini yako, jiheshimu nafsi yako, na Mwenyezi Mungu atafanya wale watu kazini kwako mpaka bosi wako akuheshimu wewe. Lakini kwa sababu sisi ndo madhaifu zaidi, ogopa hata kuswali, kuomba ruhusa kwenda kuswali, lakini ruhusa ya sigara utakwenda kuomba. Bosi avuta sigara utakwenda ukavute naye hizo dakika 5 hizo huogopi hizo, lakini uogopa dakika 5 za kwenda kuswali. Ndo hasara yake tunayoipata kwenye maisha yetu. Enzi Mwenyezi Mungu, maisha ya dunia yatakunyokea kaka Muislamu. Masiku yamebaki ni halala salama. Sijui nitasisitizia vipi zaidi, lakini nafikiri nimesema ya kutosha. Wallahi, yule ambaye kwamba hatofanya bidii sasa, ndio wewe umeingia kwenye kikundi cha hadithi raghima anfa mri'in adraka Ramadhan wansarafa wa lam yughfar la. Yule ambaye kwamba amepata hasara, yule ambaye kwamba amediriki Ramadhani akiwa na afya, akiwa si msafiri, amefunga na ikapita Ramadhani mosi mpaka mwisho, na isiwe ni sababu yake kughufiriwa madhambi, kwa sababu alipoteza muda na wakati. Na wallahi ni rahisi muda na wakati kupotea. Wallahi mashetani wamefungwa, lakini sisi kila mmoja wetu ni shetani wa nafsi yake. An-nafs amaratun lisu, bila ya mashetani. Nafsi yako ni ibilisi mkubwa kwako wewe. Nafsi yako ataka uisuluhishe, uitengeze, uikanyage, uidhibiti. Usipoidhibiti ndio utapata matatizo. Usisikize nafsi. Tatajafa junubuhum anil madaja. Allah amewasifu wale ambao kwamba wanazinyanyua mbavu zao kutoka kwenye vitanda vyao siku za kawaida, seuze siku za Ramadhani. Hakuna muda mtukufu kuomba maghfira kama sahar, wakati wa daku. Wa fil ashari hum yastaghfirun, na katika wakati wa sahar wao wanaomba msamaha. Na Rasul anasema fi suhuri baraka, amkeni mule suhur, kuna baraka ndani yake. Hii sahari ni wakati wa maghfira. Hao wanaomba maghfira wakati wa sahar. Hao ndo wale Mwenyezi Mungu Rasul asema ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu alikuwa hawezi kuadhibu Waislamu na wewe mtume unaishi baina yao. Mtume akishaondoka, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Na haiwezekani Mwenyezi Mungu awashukishie adhabu kwa jumla wote, wa hum yastaghfiruna, wao wanaomba msamaha. Munaoomba msamaha wakati wa sahar ndo munafanya Waislamu wazidi kuishi kwenye amani na mna thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kila ukiomba dua ya maghfira usiseme rabbana rabbighfir li, sema rabbighfir lana dhunubana, rabbighfir lana dhunubana, ewe Mungu tughufirie sisi madhambi yetu. Kwa idadi ya Waislamu wote duniani bilioni 2 unapata thawabu kwa kuombea maghfira. Waislamu kwa takwimu za Fox News tuko bilioni 2, wengine wanasema bilioni 1.8. Ukiwaombea Waislamu rabbana ighfir lana dhunubana, umetuombea sote bilioni 2 ama bilioni 1.8. Una thawabu za kuwaombea Waislamu bilioni 2 ama bilioni 1.8 msamaha. Tia akili. Hizo ndo dua tuziombe wakati wa Lailatul Qadr. Sijui kama tuelewana. Usijiombee nafsi yako peke yake, ombea na jamii muslimin.
Kila utakachoomba eka hiyo nun ya jamaa. Kama huwezi zile za Kiswahili, Mwenyezi Mungu tughufurie sote jamii alislami madhambi yao. Ewe Mwenyezi Mungu tufungulie sote milango ya riziki ya akramal akramin, Waislamu wote duniani ulimwenguni. Omba dua kama hizi, wallahi una thawabu wewe za kuombea Waislamu wote. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فإن خير زاد التقوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا ذا الجلال والإكرام، إلهنا إله كل شيء. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك الأولى، فأنت الله لا إله إلا أنت، نعبدك ولا نشرك بك. اللهم نحن نوحدك يا أكرم الأكرمين ولا ندعو غيرك يا أكرم الأكرمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عصير، إنك على كل شيء قدير، يا نعم المولى نعم المصير. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى بصفاتك الأولى، فأنت الله لا إله إلا أنت، أنت إلهنا وليس لنا إلها سواك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبنا. اللهم نحن مقصرين فيك، اللهم نحن مذنبين، اللهم نحن نعصيك في الليل والنهار. اللهم نسألك مسألة المضطر، نحن كلنا اجتمعنا في بيت من بيوتك، ما نريد إلا رحمتك، ما نريد إلا رحمتك، وما نريد إلا أن نتوب إليك يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا دينا إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير، يا نعم المولى نعم المصير. اللهم أصلح عاقبة أمرنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عصير، إنك على كل شيء قدير، يا نعم المولى ونعم المصير. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اعتقنا من النار سالمين، اللهم اعتقنا من النار سالمين، اللهم اعتقنا من النار سالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم نحن مذنبون ونحن مقصرون ونحن عصاة إليك يا أكرم الأكرمين، نعترف بذنوبنا ونعترف أنك ربنا وتغفر الذنوب، فاغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. وأنت الذي قلت لنبيك أن من استغفر لذنب كمن لا ذنب له. اللهم نسألك في هذه الأيام المباركة أن تجعلنا أن ندرك ليلة القدر. اللهم كما بلغتنا رمضان فبلغنا ليلة القدر. اللهم كما بلغتنا رمضان فبلغنا ليلة القدر. اللهم كما بلغتنا رمضان فبلغنا ليلة القدر. اللهم tuondolee uvivu ambao kwamba watusumbua. Allahumma tupe uchangamfu wa kukuelekea wewe na kukuomba.
Allahumma tupe ujasiri wa kuacha vitanda vyetu na wake zetu, tuinuke tukulingania wewe na tukuombe. Allahumma tusahalishie ibada kwako wewe. Allahumma makumi ndo haya, siku zimebaki chache. Allahumma tukuombe usitujalie tuachwe nyuma, tukuombe tutie kwenye wale ambao kwamba umewaghufiria madhambi yao, tukuombe tutie kwenye wale ambao kwamba umeondosha majina yao na moto, tukuomba ututie kwenye fungu la wale ambao kwamba umewapatia Jannat al-Firdaus ya akram al-karamin. Allahumma takuomba sisi ni wanyonge, Allahumma takuomba sisi saa zingine tukosea, Allahumma sisi ni muqassirin, tuna mapungufu ya akram al-akramin, kama ulivyotuumba sisi wanadamu. Tukunyenyekea ya Allah, kwani sisi hatuna mwingine. Wallahi tukuomba wewe ya Rabbi, wala hatukushirikishi. Wallahi tukutegemea wewe, wala hatuna mategemezi na kiumbe yoyote mwingine. Ewe Mwenyezi Mungu, sisi ambao kwamba tutashuhudia upweke wako katika uungu, na tumempokea mtume wako ya Rabbi na risala uliomtuma nayo, twakuomba Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu sisi sote. Allahumma tusamehe madhambi yetu sisi sote, tutakabalie saumu zetu, tutakabalie ibada zetu, tutakabalie dua tunazokuomba ya akram al-akramin, innaka ala kulli shay'in qadir, ya ni'mal mawla ni'mal masir. Allahumma ighfir lana والذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع المجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم اشفي مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفي مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفي مرضانا ومرضى المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.